Kawaida. Inaonekana hii hoja kuanzisha wewe. Wanaonekana kuna watu waliongea na kila kitu, lakini wewe ukaja kuunga mkono kile ambacho maoni ya watu wengine kwamba na wewe unaona ni sahihi Twitter au X kuondolewa katika nchi yetu ya Tanzania. Tupe sababu nzuri ambazo tukikaa hapa na watu wanaosikiliza redio wanaweza wakasema ni kweli sasa X ing'oke.
Nikianzia mbali, mtandao huu zamani ulikuwa ukiitwa Twitter.
Yeah, Twitter ya.
Ndio.
Nadhani mwaka 2022 ndipo uliponunuliwa na kubadilishwa jina na kuitwa X.
Yeah.
Sababu yangu ya msingi iliyonifanya niseme mtandao huu umefika wakati uondolewe,
Mm.
Yeah.
wiki hapa iliyopita, majuma kadhaa, kama sikosei kwenye tarehe 3 mpaka tarehe 5,
Yeah.
Mm.
tumewaona wamiliki au niseme mmiliki wa mtandao huu X
Yeah, yeah.
Mm.
ametangaza wazi wazi kwamba sasa mtandao wao wa X utakuwa wametoa ruhusa ya kutuma maudhui ya kijitu kizima.
Mm.
Yeah.
Nadhani hapa mmenielewa nikisema maudhui ya kijitu kizima.
Mm.
Mambo ya ngono na nini, kufanya mapenzi wameruhusu.
Wameruhusu, yani policy ya mtandao imeruhusu kutoa maudhui hayo, kuposti katika mtandao ule, ambapo ukija kwenye sheria zetu sisi za nchi yetu tunakataa sheria yetu inakataa,
Mtu kuposti.
Hairuhusu.
hairuhusu, niseme tu hivyo, hairuhusu hayo mambo ya pornography.
Hairuhusu, yes. Yeah.
Ndio maana nikasema hapana, huu mtandao sasa nao hauna tofauti na zile wanaziita
X.
Mm.
XXX.
Yeah, yeah.
Na ndio maana nikasema labda inawezekana Mark X alituandaa kisaikolojia, akatuletea huu mtandao akatuambia unaitwa nini?
Yeah. X, yeah.
X. Alafu baadaye sasa anatuletea hizo X zenyewe.
Yes. Nadhani Nondo umesikia.
Nimesikia.
Kama Twitter wameruhusu watu kuweza kuposti ngono, watu kuposti watu wanafanya mapenzi na nini, wakijirekodi wanaweza kuposti. Wewe unaona huu mtandao unafaa kuendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania, tukae tunaangalia watu wakiwa wanafanya mambo yao nchi mbalimbali na hapa Tanzania pia?
Asante. Kwanza nielezee vizuri sana kwamba awali kipindi mtandao huu kabla ya kuitwa X ukiwa unaitwa Twitter, walikuwa hawaruhusu wala hawakatazi kuweka maudhui ya kukubwa, adult content.
Yeah. Okay.
Na hata Elon Musk alivyonunua akauita X, walikuwa pia hawaruhusu wala hawakatazi. Lakini kuna watu walikuwa wana posti. Na ukisoma ripoti ya Reuters, Reuters ni mtandao ambao ulitoa taarifa yake mwaka 2022, ulisema 13% ya maudhui yaliyopostiwa kwenye mtandao huo wa X ya Twitter mwaka 2022, 13% yalikuwa ni maudhui ya adult content. Kwa tafsiri yake ni kwamba hata kabla ya kuruhusu watu walikuwa na uwezo kuposti.
Yeah.
Sasa kilichokuja kufanyika hapa juzi ni rasmi mwezi Mei, mtandao huu wa X ulikuja ukatoa tamko kwamba wanaruhusu rasmi maudhui ya adult content, lakini kwa masharti haya ambayo ni vizuri pia kuyaeleza.
Tamko. Yeah, sawa.
Sharti la kwanza, maudhui hayo hayatoonwa na mtoto chini ya miaka 18. Sharti la pili, maudhui hayo kama hujaandika jina la, yani mwaka wako wa kuzaliwa katika profaili yako, hautoruhusiwa kuona. Tatu, pia maudhui hayo ili uposti lazima uset kitu kinaitwa tunasema sensitive mark.
Age.
Kuna ile mark unaweka kwamba
Yes.
Mm.
eneo yani
Liko sensitive.
Najua.
sensitive kwamba hii
Yes.
Inaelewa.
haitakiwi kuonwa.
Yeah.
Ni kama ajali ukiposti lazima
Yeah. Picha za damu.
Sasa
kama disclaimer hivi.
Mm.
mwanzo kabla hawajaruhusu, mtu alikuwa na uwezo wa kuposti na yeyote akaona chini ya miaka 18 akaona bila kupewa hiyo sensitive mark ukaona, hata kama hujasajiliwa umri wa mwaka kuzaliwa ukaona. So sasa hivi angalau wameweka hiyo limit.
Condition, yes.
Lakini mbali na hapo, Twitter hii X, algorithm yake ili uone hayo maudhui ni either ufollow account inayoposti hizo content au mbili utafute mwenyewe. Sasa tukisema hata kama tufunge X kwa sababu watu watakuwa wanaona hayo maudhui, ni lazima mwenyewe, kwa sababu kuna option ya mtu anatumiaje mtandao. Mtu kama unajikita kutumia mtandao kwenye kutoa maoni na kuangalia taarifa bila kufuata hizo akaunti, wataona wenye shida wa kuona. Na hata kama ukifunga X, ukifunga huu mtandao, Kuna njia zingine, njia mbili ambazo zinaweza zikatumika wenye nia ya kuona wakaendelea kuona. Njia ya kwanza, mtu anaweza akaenda akatafuta kuona Google, ataona kama ana nia, ana nia. Atatafuta Instagram ataona, atatafuta TikTok ataona. Lakini pia unapofunga mtandao kwa hapa Tanzania sisi una disable internet, maana unapunguza kasi ya internet kwenye hiyo social media unaotaka isionekane. Kuna watu bado still watatumia VPN kutaka kuona.
Yeah.
Kwa hiyo hoja yetu sisi ni kwamba badala ya kujikita na hoja ya kusema mtandao huu ufungwe, kwa sababu mwenyekiti aniambie kwamba Instagram ipo salama, aniambie hapa TikTok iko salama. Kwa mujibu wa taarifa, TikTok ndio mtandao ambao unapendwa na vijana, vijana hao rika katikati. Vijana wengi wanapenda TikTok. In which haupo salama wenyewe. Twitter ndio mtandao ambao ni X, ndio mtandao ambao angalau una nidhamu kidogo. Ndio maana nasema rais akitaka kuandika kitu anaandika zake Twitter.
Yeah.
Wakina Bashi akitaka kuandika wanaandika. Mawaziri wote karibuni wako huko. At least ndio mtandao ambao una nidhamu. Kwa hiyo mimi hoja ya mwenyekiti naweza nikaizungumza kwamba mimi ningemuelewa sana kama angesema tufundishe vijana wetu matumizi mazuri ya mtandao, kwa sababu hatuwezi tukaepuka mtandawazi, kwa sababu huu ni utandawazi ama mitandao sio yetu. Kwa hiyo lazima tuwe na dhana na akili nzuri ya namna gani tunaweza tukatumia mtandao huu kwa manufaa. Lakini pia kuna watu wamejiajiri kutengeneza maudhui.
Yeah.
Yeah.
Huu ni mwenyekiti wa vijana ambao ana wajibu wa kuhakikisha vijana tunapata ajira, vijana wanapata ajira, na sisi tunatetea vijana wetu wapate ajira, wajiajiri. Vijana wamejiajiri Twitter, makumi ya vijana.
Yeah.
Anatetea mtandao ufungwe.
Yeah.
Tafsiri yake anataka vijana wale wakose ajira. Tumuulize, atawapeleka kuajiri hivi CCM?
Sasa wala una haja ya kufika huko.
Watarudi mtaani sasa.
Adela, tunaweka mjadala vizuri.
Yeah.
Iko hivi. Amezungumzia vizuri sana kuhusiana na masuala ya video za ngono, watu wanafanya mapenzi na vitu kama hivyo.
Sana.
Kwenye nchi yetu sheria au mfumo uliopo. Mimi napenda sana sometimes kupiga chombeza huko. Lakini huwezi kufungua video za ngono kwenye mtandao, labda uwe na VPN. Udownload VPN kwa sababu hairuhusiwi, na ikijulikana kama unaitumia VPN vibaya, unajua ni makosa kisheria.
Yeah.
Kama unaitumia VPN kufungua vitu ambavyo serikali imevizuia.
Imezuia, yes.
Sijui kama unanielewa. Sasa kwa sababu tayari serikali imeshaonyesha kama haitaki hizi video, hata hizo website zote unazosema X video, sijui nini, au ukifungua kikawaida hazifunguki hapa Tanzania.
Zimefungwa.
Zimefungwa, ni mpaka uwe na hizo njia zingine za kuweza kufungulia.
VPN.
Sasa X tafsiri yake ni kwamba haina question kwenye kuifungua kwa sababu hautumii VPN. Ukiwa tu na mtandao wa kawaida unafungua X, unaweza kuangalia hizo Twitter tunasema. Maana tukiita X unakaa tumerudi kule kule. Hiyo Twitter unaweza kuangalia kawaida. Kwa tafsiri yake ni kwamba ile ban walioibani kwenye zile website imepata uchochoro mwingine kupitia Twitter au X. Watu wanaweza wasitake hata hiyo VPN yenyewe huku wakaanza kuona moja kwa moja. Hiyo ndo hoja nadhani ya msingi kabisa iko hapo. So turudi kwa kawaida. Kwa nini tufunge moja kwa moja Twitter na tusiweke mfumo wa kuzuia page ambazo zina post hivyo vitu zisiweze kufanya kazi kwenye nani yetu, au huo mfumo wa maana
Kama tulivyofanya YouTube wewe. Yes.
Tunarudi pale pale kwenye hoja yangu ya msingi. Uzuri mwenyekiti hapa kapiga zogo sana kuhusu sheria na mambo mengine.
Yeah.
Unajua amesema sijui kwenye Insta na kitu gani hamna. Mwenzetu amejitangaza wazi wazi kwamba mtandao wake sasa unaruhusu kutuma video za ngono.
Video za ngono.
Yaani wazi wazi kabisa kupitia policy zake. Ambacho ukija kwetu sisi kwenye sheria zetu hatukubali hicho kitu.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri.
Ni sawa.
Na hata wakati wa Nabii Luti watu walikuwa wakifanya maasi na kuna wengine walikuwa wanafanya mema. Lakini Mungu alivyoamua kuchukua adhabu akawaadhibu wote. Nini maana yangu? Sio kwamba tuseme tuzuie robo nusu tuachie Twitter. Hapana. Hatukubaliana na vitu hivi kama Watanzania na lazima tuoneshe msimamo kama Watanzania. Kwa nini Marekani ameifungia TikTok? Kwani TikTok Marekani unaonekana? Kwa hiyo kumbe kufungiwa kwa mitandao ya kijamii sio jambo au sio swala la ajabu kwamba Tanzania tunafanya hilo jambo halijawahi kutokea. Na Tanzania lazima tuoneshe msimamo wetu kama nchi yetu kwamba tunataka kulinda maadili yetu. X au sijui Twitter Tanzania hapana.
Umewahi kupima mazuri na mabaya ya Twitter?
Ndani ya Twitter.
Yaani uyaweke hapa kabla hii.
Maanake
Mfano alichosema kwamba kuna vijana wanafanya biashara. Hebu tufanye takwimu, vijana wangapi wanafanya biashara kupitia Twitter
Wako wengi sana.
ukilinganisha na Instagram?
Kote kote wapo wengi.
Watu vijana wanafanya
Kote biashara imekuwa digital.
Sasa umeona sasa, ina maana kama biashara imekuwa digital, kwa nini tusibadilishe mindset za vijana wetu tukatumie sasa mtandao mwingine wa Instagram?
ambao hauna maudhui.
Hauna maudhui, yani policy yao haisemi hivyo. Kwa nini tusitumie hiyo Instagram? Kwa nini tusitumie Facebook na mitandao mingine?
Yeah. Instagram huwezi kuposti video ya ngono. Ukiposti baada ya muda tu inakuletea message, wanaweza kufungia account yako.
Wanaweza kafungia akafungia.
Dada, sasa ni muda wako.
Okay. Rahma Mwita, waziri kivuli.
Rahma Mwita, waziri kivuli wa, yani huyu ndo Nape wa ST.
Tukupe dakika ngapi? Yeah.
Hemu Mheshimiwa Nape wa ST, Rahma, tuambie.
Mi nashukuru kwanza kwa kupata nafasi hii. Nashukuru nimekaa muda mrefu, nimemsikiliza mwenyekiti kawaida, nimemsikiliza mwenyekiti wangu Abdul Nondo, na kuna msemo wa Kiswahili unasema ukimuona kobe kwenye mti ujue kabebwa.
Sawa.
Tunapoona watu wameibuka na hoja ambazo ni hoja dhaifu, kwa sababu kosa sio kwamba ama hatupingi sisi kwamba au wala hatushangai, kwa sababu mitandao ishawahi kufungwa. Hapa Tanzania kuna mtandao unaitwa Clubhouse ushafungwa, hautumiki mpaka sasa hivi, na hatujui kwa sababu gani.
Sawa.
Kwa hiyo lakini unapokuja na hoja dhaifu ambayo haina mashiko, mpaka sasa hivi ukimuuliza hapa bado mwenyekiti anarukaruka, anasema tu oh, kwa sababu alianzisha akasema kwamba anaruhusu content ama maudhui ya ngono. Lakini je, ni kweli watu wanaona ngono pale? Ni kweli? Kwa sababu kwa Watanzania wa kawaida ambao wanatumia mitandao kwa asilimia kubwa sana wanakwambia mtandao ambao unaongoza Tanzania ni TikTok. Kwa nini mwenyekiti hajaenda kwenye TikTok? TikTok kule watu wanalipwa. Kwa hiyo mtu anakaa, mtoto mdogo miaka 16, 17, 18 usiku tap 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 live, yeye kwa sababu anaingiza hela, wanafanya mapenzi live. Unaona kabisa na zile video zinafutika. Kwa hiyo ni mtu anatazama pale pale. Kwa hiyo na wao wanalipwa kutokana na viewers. Kwa hiyo watu ambao wanajua mitandao na wanasema wanakuambia kule ndo kuna uchafu zaidi, kwamba haya mambo ya ushoga ambayo tunayapinga sisi Tanzania kule ndo yamejazana, sio huku kwenye Twitter. Na mtu yote ambaye anatumia Twitter ama anatumia X anajua kwamba X imekuwa ikitumika na wananchi kutoa maoni, kukosoa serikali. Kwa sisi tunaona kwamba imevamiwa X kwa sababu tu serikali haitaki kuwa sikivu.
Hapana.
Na ndio watu wanasema nyuma ya mwenyekiti kuna watu.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
Hapo hapana,
Nyuma ya mwenyekiti kuna watu, kwa sababu
Mwache kawaida usio na
hapana, ngoja.
wanaleta hoja dhaifu.
wasiwasi.
Njoo na hoja nyingine, sio
Kawaida usio na wasiwasi.
Rahma.
hoja ya maadili.
Usio na wasiwasi. Mimi niko hapa wala usio na wasiwasi.
Njoo na hoja nyingine baba Yebo.
Haya.
Mimi sijamaliza na bado na mambo mengi sana ya kuzungumza.
Tunaenda taratibu.
Twende taratibu.
Okay, sawa.
Nisikie nikwambie, ukiongea haisaidii. Swali jepesi tu. Wewe uko tayari kwa kwenda kuangalia ngono kwenye Twitter au X?
Hapana. Na wala mimi nimekaa Twitter toka 2020 mpaka leo sijawahi kuona mambo ya ngono.
Okay, swali jepesi nirudishe tena kwako. Unakubaliana na unaridhia kwamba X sasa walete picha za ngono Tanzania kupitia mtandao wao na iwe ni free mtu kuanza kuangalia?
Hata wakileta wanaoona kupitia X ni wachache sana. Yaani kama tunataka hoja huwezi kusema kwa sababu mbona Wamarekani wanaruhusu mambo ya ushoga?
Unawapimaje? Iko hivi, tunawaangalia.
Tumeondoa balozi wa Marekani. Yaani tutoe tu mfano. Si Marekani wanakubali mambo ya ushoga. Tumeondoa balozi wao. Leo hii tuwaondoe basi na wao.
No.
Sisi Tanzania hatukubali mambo ya ushoga.
Tuko vizuri sana, wala usio na wasiwasi. Uko sawa. Nataka nikwambie kwanza usitupime ambao tunaangalia ngono mitandaoni.
Wewe unaangalia?
Usitupime, eh?
Futa kauli.
Usitupime. Usitupime ndugu yangu, kwa sababu kiuhalisia kabisa ukisema ni wachache au ni wengi huwezi kupata hicho kipimo.
Kwa sababu hujafanya tafiti.
Ni rundo. Ni rundo. Mimi nikienda kwenye nchi ambazo zinaruhusu nakaa naona. Sasa kuna nchi zinaruhusu na sheria na kwenye mitandao yao. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hicho unachokifanya viongozi wa dini, viongozi wa chama CCM na viongozi wengine kuzuia mtandao ambao unafanya swala la kuangalia ngono mtandaoni lisiwe na question, na iwe ni rahisi mtu kuweza kuangalia, isiwe kama hapo mwanzo, kwa sababu hapo mwanzo hizo website naweza kuambia watu wakitumia hizo VPN na njia zingine wanaweza kwenda kuangalia kama mtu kweli ni mtu anataka kuangalia hizo ngono. Kwa hiyo wao nadhani wana deal na X kwa sababu imekuwa rahisi sasa, yani hauna Hamna vikwazo kwenye kwenda kuangalia X. Nondo, wewe unalionaje hili?
Hebu naomba nijibu hilo. Ndani ya nchi yetu Ndani ya nchi yetu tuna sheria ya cyber crime.
Sogea kwenye mic, Abdul.
Sheria ya mtandao. Ukisoma sheria ya mtandao kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza kinasema ni marufuku, inakatazwa kuposti picha za pornography, picha za ngono, picha ambazo hazipo kimaadili. Na mtu anayefanya hivyo kwa mujibu wa sheria atachukuliwa hatua.
Yes.
Sasa kuna vitu viwili hapa. Ikitokea kuna mtu ndani ya Tanzania, ndani ya nchi anaposti, sheria ichukue mkondo wake, akamatwe, achukuliwe hatua. Ikitokea watu wa huko nje wameposti kupitia Twitter, kupitia hiyo X. Nimezungumza hapa ili uone algorithm ni ile ambayo inaruhusu kwamba ni program ambayo inaendesha kwamba uone nini, uone namna gani ndani ya Twitter. Algorithm ya Twitter ama algorithm ya X. Ili mtu uone ni lazima either uwe umefollow your account au uwe umetafuta. Sasa huyu mtu katafuta, anania mwenyewe, ana dhamira yake mwenyewe kutafuta kuona. Sasa dhamira yake hawa watu wachache haipaswi kuzuia watu karibuni 90% wanaotumia mtandao wa X, mtandao wa Twitter kwa manufaa. Haipaswi kuzuia dhamira na manufaa wanaopata wale watu wengine. Cha kufanya katika hao watu wachache ni nini? Sio kuzuia, kufanya nini? Tujikite kutoa elimu kwa vijana wetu namna gani ya kutumia mitandao vizuri kwa manufaa yao, kwa manufaa yetu sote, kwa manufaa ya jamii, ili Mheshimiwa Rais anaposema, anapopambana kuhakikisha kwamba internet watumiaji wanakuwa wengi, tunaingia kwenye teknolojia, sayansi na teknolojia, tusiwe na vikwazo. Leo hii tutazima X, kesho Instagram watabadilisha policy zao sijui. Tutazima na Instagram. Kesho TikTok kama alivyosema Rahma kule mambo ndio akubwele kule, lakini watu hawaoni. Tutasema na TikTok izimwe. Kesho Facebook tutasema na Facebook izimwe. Tafsiri yake tutakuwa na taifa ambalo kila siku sisi hizi platform za social media tutakuwa tunazipiga vita. Badala ya kwenda kusema tuzime, tuzuie, tufute, tuseme tujikite kutoa elimu. Na mimi katika hili nitamuunga mkono, tuwe na program ya kutoa elimu kwa vijana wetu, matumizi mazuri ya mtandao ili wanaonufaika wengi. Kwa sababu huu mtandao kule kuna watu ambao hawatumii Instagram, wanatumia sana Twitter. Mfano kakaangu January Makamba, Mheshimiwa
viongozi wengi ndio wako huko.
Viongozi wengi
wengi.
Mheshimiwa Rais. Kwa eneo ambalo hawa viongozi wapo kule wanatoa maoni yao na wanatoa taarifa kwa wananchi, wanawasiliana na wananchi. Mwenyekiti hapa anazungumza kwamba ufungwe kwa eneo ambalo sio salama. Kwa hata viongozi wakubwa wapo eneo ambalo sio salama.
Lakini mwenyekiti anachokifanya anatoa na yeye maoni yake kama mwenyekiti wa vijana. Kama unavyotoa maoni wewe, isifungwe, ifungwe, kwa sababu wenye wanaokwenda kutoa kufanya maamuzi ya kufunga au kutofunga hawa ni viongozi wa chama. Serikali sasa kama chama, unajua mimi kila siku tunabishanaga hapa. Mimi na I know kama
nimalizie. Hivyo anataka kuniambia kwamba huyu Mohamed Kawaida mwenyekiti wa UVCCM kwamba hili athibitishie kwamba nyuma hakuna watu waliomwambia ongea tupime upepo. Mimi ninaamini.
Sasa
Naomba nimalizie. Mimi ninaamini.
Kwa nini Nondo?
Kwa nini Nondo? Okay, maliza sasa.
Na mimi anataka kusema.
Mimi naamini hao viongozi wa dini waliokuja kuzungumza, baadaye akaja mwenyekiti akaita na press akajaza na mic, akazungumza kuhusu mtandao wa Twitter tu na akaachana na masuala mengine, sijui ajira za vijana.
Sana ongeaga siku nyingine
tu. Mimi naamini nyuma kulikuwa na watu ambao wamemuagiza.
Lengo lao likiwa ni nini?
Lengo aidha wapime kwanza upepo, wananchi wanasemaje.
Jana na leo.
Kwa hiyo serikali labda inataka kupata uhalali wa kuzima mtandao wa Twitter kwa sababu aidha ndio mijadala mikubwa imekuwa ikifanyika huko, aidha ndio tunaelekea kwenye chaguzi, wana hofu hiyo. Atuthibitishie kwamba nyuma hakuna mtu.
Yes. Kwa sababu sisi unajua sisi kwenye radio hatutangazi vitu ambavyo ni kama nadharia, kama imani vya kuhisi.
Vya kuhisiwa.
Sisi tungejua hapo ungetuambia bana kawaida Tunajua umetumwa na fulani fulani, kama ungekuwa na ushahidi.
Kama anaweza akazungumza,
Lakini kama huna ushahidi, kama huna ushahidi
Dalili ya mvua mawingu bwana Baba Levo, hapana, haiwezekani.
si azungumze,
Ngoja
Watu wameamka
azungumze mwenyewe.
sasa
na hoja ambayo
Haya, mpeni nafasi.
nimekuacheni.
kawaida sasa,
yani wala haina mashiko.
Alafu mbona mnanipiga, mnajua nyewe mnanipiga pata.
Mpeni nafasi wawili.
Sasa narejea tena.
wala usio na shaka.
Sababu ya kusema huu mtandao ufungwe ni moja tu. Polisi yao, sera yake, ile mtandao umeruhusu sasa utumwe maudhui ya watu wakubwa.
Imeruhusu.
Amezungumza vizuri mwenyekiti. Anasema ili uone hayo mambo lazima uingize umri sijui na kitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo hata mimi naweza kudanganya hiyo mfumo.
Yeah.
Nikaingiza umri kwamba mimi nimezaliwa 87, nimezaliwa wapi sijui na mambo mengine.
Yeah.
Lengo langu kumbe mimi niende nikaone vile vitu ambavyo vya pornography.
Yeah.
Na uzuri wa vijana wanaambizana. Maana akianza kijana mmoja atamwambia mwenziwe, watakwenda watafanya kitu hicho hicho. Anielewe vizuri. Mimi naizungumzia policy ya ule mtandao. Yaani kwamba wao kuruhusu kwamba tutume maudhui ya watu wakubwa, hii hapana, inakwenda kutuharibia maadili yetu na silika yetu kama Watanzania. Na kama aliposema kwamba ile ndio njia viongozi wanatumia kufikisha ujumbe kwa jamii.
Yeah.
Nakubaliana na yeye, lakini hatuna njia moja kufikisha ujumbe.
Ziko njia nyingi.
Ina maana nataka kuniambia mwenyekiti, Watanzania wote wamo katika Twitter?
Ah, sio kweli. Mimi mwenyewe sija.
Mi labda niulize swali kwa mwenyekiti Kawaida. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo inaweza ikatumika kudhibiti hayo maudhui tofauti na kusema ifungiwe kabisa?
That's true. Ndio ile nilisema kutengeneza
Hakuna.
Sababu maisha ya watu, kuna watu maisha 99% yako kwenye Twitter.
list.
Hakuna mbadala wake. Kama tulivyoweza kudhibiti YouTube kwamba bila VPN huwezi kuingia.
Yeah.
Tutafute njia ambayo tutaitumia kama serikali kwamba ukitaka kuingia kidhibiti hiki hapa, huwezi kuingia.
Yeah. Na
Tumeweza YouTube, tuweze na huku Twitter kwa sababu maisha mengi ya watu yako huko.
Ngoja. Twitter kwenye hilo sina uelewa nalo sana.
Yes, kwa sababu sio mtu wa IT.
Sio mtaalamu mimi hayo mambo.
Ah, bwana akili sana kawaida.
Sio mtaalamu hayo mambo. Ndio maana mimi nikasema hii ni moja tu. Wao wameshasema wanaweka maudhui wakubwa, basi waende.
Yani sasa kwenye mazungumzo yako pengine ungeiomba mamlaka, kwa mfano TCRA, kwamba hili jambo limekuja katikati, kuna watu wanategemea maisha yako kule. Mamlaka husika, hakuna njia ambayo inaweza ikatumika kulidhibiti hili kama tulivyoweza kudhibiti either Instagram au YouTube, kuliko kusema kwamba ifutwe moja kwa moja.
Yeah.
Yani shida imeanzia hapo kwamba ifutwe.
Kwa sababu yes, kwa sababu Instagram hata ukiposti mtoto mdogo, ukiposti mtoto mdogo labda ananyanyaswa anafanyaje, akaunti inaondoka.
Yani neno ifutwe iondoke. Yeah. Akaunti inaondoka. Hadi wanyama.
Ukiposti unamchoma mwizi moto, akaunti inaondoka.
Au unampiga mbwa.
Au unampiga mbwa.
Yeah.
So I think kwa nini kawaida, kwa nini serikali isingeweka mfumo kwamba Twitter kote inatumika vile inavyotaka, lakini hapa kwetu kwenye haya maudhui ya ngono iwekewe kama mnaita disclaimer, sijui kama district, sijui mnaita vitu gani, kama
Yeah.
Restriction kama vizuizi.
yes, kama vizuizi vya kufanya hivyo vitu visifunguke hapa kwetu, kwa sababu wewe sio mtu wa IT. Labda tu ulibebe basi mtu akubeba au ubebi hili.
Sasa uzuri wahusika wanatusikia. Sisi hoja yetu ufungwe. Wao watakuja kama kuna mawazo mbadala watatuletea.
Lakini bado unasimamia ufungwe.
Ah, okay. Ufungwe kwanza wakati huu hatuna njia ya kuweza kuzuia watu wasiweze kuona moja kwa moja picha.
Kuzuia
Maana zaidi hapa tunajikita kwenye picha za ngono, kwa sababu ukizungumzia ushoga, ukienda YouTube ukiandika utapata mlundikano, kwa sababu kule ni kama hilo wameliachia wanaume kuonekana kama wanawake na vitu kama, au wanawake kwa wanawake, vitu vya ovyo ovyo.
za kiutu uzima. Hata Instagram kuna watu wanaposti wanafanya biashara hizo.
Yes, so kuna namna moja au nyingine, lakini swala la tendo la ndoa kuonekana moja kwa moja watu wakiwa wanachukua na vitu kama hivyo. So wakati mnashughulika na Twitter au X, mshughulike pia na TikTok ili kuonekana kama lengo la serikali au lengo la maoni yenu ni kudhibiti hivi vitu visifikie jamii yetu moja kwa moja.
Yeah.
Lakini Baba Levo mimi pia nitamuunga mkono kawaida kama atakuja na ushahidi wa hizo content ama adult content ambazo watu wanaziona kule Twitter.
Kwa mitandao yote.
Yaani atuletee vithibitisho.
Sasa kama ameruhusu, kama
Kama wameruhusu.
Si ndio? Kwa sababu ukiongea ukitaka hoja yako iwe na mashiko na iwe nzito, kwa sababu sisi tunaona bado nyepesi.
ameruhusu na maana ipo.
Aje na uthibitisho kwamba jamani, pages ndo hizi hapa.
Unajua Baba Levo hapa mimi napata shida kitu kimoja. Hebu ngoja mwenyekiti kaeleza vizuri
Pages ndo hizi hapa.
Yeah.
kwamba X ni kweli wiki iliyopita
Zipo.
Imeruhusu
Ni kweli, lakini lete vithibitisho, kwa sababu inawezekana ukawa unaongea kitu ambacho wala wewe hujawahi kukiona pia.
imeruhusu. Sijui umenielewa vizuri. Na hii unajua Baba Levo inanipa mashaka kitu kimoja. Kuna kipindi hapa nilizungumza kuhusu askari wafupi kwamba katika jeshi letu la polisi tunao vijana wenzetu wa Tanzania. Ni jumuiya ya umoja wa vijana hii iliyozungumza hilo jambo. Nimeshangaa sana, sio ACT, sio chama kingine chochote kilichotuunga mkono. Lakini kwenye hili kwa nini wao hawatuungi mkono? Yaani wenyewe wanapata shida.
Inaonekana kama vile yaani wewe umeweka ST kama unataka kwenda kuangalia hayo mambo, wenyewe unatetea umma ambao unapata fedha
Mimi
Yeah.
kupitia Twitter.
kuna muda nimewatetea vijana waajiriwe kwenye jeshi la polisi, wale wenye asili ya ufupi. Nondo hakusema kitu.
Kwa sababu ilikuwa jambo zuri.
Hakuunga mkono sasa.
Ulikuwa unafanya kazi yako, kwa nini usifiwe kwa kufanya kazi yako kawaida?
Sasa kwa nini hakuunga mkono?
Yeye amelikataa kwa hoja. Labda na wewe ulikatae kwa hoja. Na ndio maana nikakutolea mfano kwamba tuende taratibu. Mimi namsikiliza Nondo na kusikiliza na wewe. Wote mna hoja. Kila mtu ana mtazamo wake. Na ndio maana mimi nikauliza kwa sababu wote mmekiri kwamba kuna watu maisha yao yote yako kule kwenye mitandao. Watu wanafanya biashara kule kwenye mitandao.
Nakubaliana.
Dunia iko kwenye kiganja. Kwa nini? Narudia tena. Kwa nini isitumike njia mbadala kuzuia kama jinsi ambavyo YouTube imezuia huwezi kuona, Twitter nayo izuie, kuliko kusema kwamba ifungwe? Ni wangapi unawaumiza sasa hivi wanafanya biashara warudi kuwa vibaka mtaani, wakati ni kitu ambacho ni kidogo cha watu wachache, unaumiza watu wengi.
Na lakini pia hoja ya Nondo ya kusema kwa sababu serikali inataka kufunga Twitter kwa sababu ya mijadala mikubwa, hiyo hoja nayo ni nyepesi sana, kwa sababu mjadala mikubwa inaweza kufanyika kwenye jukwaa lolote kama ni mjadala mkubwa na una mantiki.
Hoja iko hapo. Hapo sasa ndo kuna kitu kingine.
Niambie mjadala ambao umefanyika Instagram, mjadala mkubwa.
Yupo. Okay, let me tell something. Yalitangazwa maandamano hapa kupitia Instagram na Mange Kimambi na watu wakaandaa na jeshi likaingia mtaani kudhibiti. Mbona ilifanyika kupitia Insta, ni Twitter ile? So mjadala mkubwa wenye tija, unaonekana dada wewe umeumbwa kukataa kila kitu.
Hapana.
Kwa sababu wewe unajua sisi wote unatuona hapa. Wote tunaishi Tanzania na wote hivi vitu vinafanyika wazi. Hipo mijadala mikubwa inaanzishwa kupitia majukwaa mengine. Tunakubaliana kwamba Twitter ilikuwa na imejitengeneza. Unajua Twitter ilijitengeneza kama ni ya watu fulani hivi,
Yeah, so watu wa
High class.
class fulani hivi.
yeah.
Sijui kama unaelewa.
Smart.
Tofauti na ni sasa na Instagram. Instagram ukiangalia imejitoa, imetofautiana na Facebook. Facebook inaonekana ina utoto mwingi. Ukija Instagram utoto unapungua kidogo. Ukija Twitter una utoto, tunakwenda kule kwenye hiyo level.
Ndo top discipline.
Na ndio maana kelele yake imekuwa ni kubwa.
Yeah.
Lakini mijadala mikubwa ambayo ina tija kwenye nchi yetu ya Tanzania inaweza ikaanzishwa kwenye jukwaa lolote, na kama ina tija na ina mantiki kwa wananchi wa kidaka, ngoma inanyanyuka, kwa sababu na uhakika 100% hakuna mamantilie 200,000 Tanzania ambao wana Twitter. Kwa hiyo huo mjadala mkubwa ambao unahusu wananchi, kama haumfikii mamantilie moja kwa moja, tafsiri yake huu mjadala umejitenga kwenye watu wa level fulani.
Lakini
Kwa hiyo kama tunaangalia wananchi, lazima tuangalie wananchi wa kila level.
Kaka Baba Levo, niseme kitu kimoja.
Tutoke kwenye mic.
Clubhouse ilikuwa ni platform ambao watu walikuwa wanatoa maoni yao.
Yeah.
Na ilifikia wakati mpaka serikali wanakuja pale wanajibu.
Yeah, viongozi, yes.
Yeah.
Kipindi kile cha bandari, mkurugenzi Mbosso alikuwa anakuja pale anaulizwa.
Yeah, that's true. That's true.
Lakini ilifikia wakati umekuwa banned, umedhibitiwa Clubhouse. Kwa mijadala umedhibitiwa kwa sababu ilikuwa ni platform ambao watu wanatoa maoni yao kule, serikali ikaona kama vile kuna ukosoaji mkubwa, wameudhibiti Clubhouse.
Sababu ilitajwa ni nini? Ongea kwenye mic.
Au mna sasa hivi Clubhouse. Naona mijadala sasa imehamia Twitter zaidi, Twitter Space, sijui nini, imehamia huko. Ambapo pia naona kwamba hii sababu ambazo analeta mwenyekiti kawaida na viongozi wa dini, ndio maana mimi napata wasiwasi kwamba huyu inawezekana katumwa huyu, ndio anasema atuambie
Katumwa wapi?
Sasa mwenyekiti,
kwamba hajatumwa huyu.
Mwenyekiti,
nimetumwa wapi?
Hujatumwa wewe kuja kusema kwamba kapime upepo ili serikali ipate justification ya kusema jamani wananchi tunafunga Twitter.
kwani wewe Nondo umetumwa kuja kutetea X?
Ngoja, ngoja.
Hapana, sijatumwa.
Kwa nini unasema mwenzako ametumwa?
Sasa kwa nini unaniambia mimi nimetumwa?
Kwa sababu anazungumza, anapinga kitu na kuzungumza vitu ambavyo havina mantiki. Kwa hiyo automatically tunajua huyu probably ametumwa.
Ndio tunarudi kule kwenye vyama vya upinzani. Yaani kwamba wao kila wanachokizungumza wanajiona wao they are right.
Yeah.
Na sisi wengine we are wrong.
Yeah.
Na mimi nimeeleza vizuri sababu yangu ya msingi.
Yeah.
Yaani mwenzetu Katoka nje akajitangazia kwamba kuanzia sasa hivi sisi tunaruhusu ngono wazi wazi kabisa, ndio kitu kwenye mtandao, ndio kitu ambacho mimi ikiwa wataondoa mfano lile tangazo, sisi tutaunga mkono
Tunaruhusu ngono. Picha za ngono ziwekwe kwenye
Kaka Baba Levo,
kwamba isiendelee kabisa.
Na mijadala iendelee.
Lakini chengine, ngoja hapa hapa mwenyekiti, unapotuambia kwamba nimetumwa kwamba mijadala isiendelee, maana yake wewe unamshutumu rais wangu Samia, na Samia huyu ndio aliyeruhusu mikutano ya hadhara iendelee, ili watu, ngoja mwenyekiti, ili watu mtoe maoni yenu.
Ya hadhara.
Lakini mwenyekiti huyu ameruhusu mambo mengine yote yaendelee, vyombo vyombo vya habari huru kabisa. Sasa kwa nini
Yaani mimi nashangazwa na Nondo kwenye engo moja.
niseme kitu muhimu.
Na yani Nondo ndugu yangu, hili liende kalifanyie kazi. Nakupa mfano tena. Wananchi ambao sisi tunawapigania kama viongozi, tunawapigania wananchi ambao wako chini zaidi. Yaani wale wa machinga, wakina mama, wakina wa vijana ambao asilimia kubwa wako mtaani, na unaweza kukuta wengine hata smartphone hawana. Rais karuhusu mwende mkaongee nao kupitia mikutano ya hadhara, muwafikie wale wakina mama wa mama ntilie wa nini nini kule, wapate ujumbe, wajue hoja ni nini. Hata kama mna jambo la msingi, jamani, tunaandamana kwa sababu wote wabebe masufuria waingie mtaani. Nyie mnaona hilo jukwaa halifai. Jukwaa kubwa ambalo linatakiwa liendeshe mijadala mikubwa ni Twitter, ambao huyo mama ntilie hana Twitter, kiongozi.
Naomba nijibu kaka Baba Levo. Naomba nijibu vizuri sana. Kwanza, nchi hii kila mtu ana haki.
Sawa.
Mama ntilie, watu ambao hawana Twitter, wote wana haki.
Yeah.
Usisahau na wale wachache ambao wana Twitter wapo humu ni Watanzania na wao wana haki.
Sawa.
Kwa mujibu wa katiba ibara ya 18 ibara ya 20 inayoruhusu uhuru wa kutoa maoni.
Sawa. Maoni kweli.
Kwa hata wale wanaotoa maoni Twitter na wao wanapaswa waruhusiwe watoe maoni. Kwa sababu huwezi ukaenda kufanya mikutano ukazungumza na watu wote. Kuna wengine hawapo kwenye mikutano, utawakuta wako Twitter, maoni yako pia apeleke Twitter.
Yeah. Twitter, yeah.
Mimi nizungumze hoja ambayo kazungumza Kawaida. Mimi nimwambie kitu kwamba EX Twitter awali ilikuwa haikatazi, haizuii. Na nimezungumza hapa takwimu mwaka 2022, takwimu zilizotolewa na Reuters kwamba 13% ya maudhui yaliyopostiwa yalikuwa ni maudhui ya kikubwa. Kumbe kipindi ambacho hawajazuiwa bado walikuwa wanaendelea kuposti. Lakini unapost watu waliokuwa wanaona ni watu gani? Ni watu ambao wanatafuta waone kwa nia yao, deliberately wanataka waone, yani kwa makusudi, kwa nia yao, kwa madhumuni yao, mimi nataka nione hichi, anakitafuta.
Jana na leo. Jana na leo.